Ndugu zetu wa Unguja njoni na Wapemba sote tushikamaneni, njoni tuzichume karafuu Mshashani Pemba.
Hatushushi bei. Kwa muda wa mwaka 5 mfululizo tuna bei yetu kwa kilo moja ya daraja la kwanza 14,000 kwa kilo, daraja la pili 12,000, daraja la tatu 10,000. Huu ni uamuzi wa maksudi. Hakuna nchi hata moja inayolipa asilimia 80 ya bei la soko ya dunia kwa watu wake, ni Zanzibar pekee yetu. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa heshima ya wakulima wetu wa karafuu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetamka wazi, tutafanya utafiti ili tuongeze thamani karafuu za Zanzibar.
Dr. Shein ameyasema hayo mara tu baada ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za uchumaji na uchambuaji wa karafuu katika kambi ya karafuu ya Mshashani ya mkulima Mohamed Kai Bakari iliyopo Kifundi, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema utaratibu wa sasa ambapo wakulima wa karafuu wanauza karafuu zao Shirika la Taifa la Biashara ZSTC kama zilivyo na baada ya kukaushwa na ZSTC kuuzwa kwenye soko la dunia haziipi faida kubwa serikali wala mkulima kuliko ambavyo zao hilo lingeongezwa thamani. Aidha, amesema mchakato wa sasa ambao serikali unaendelea nao wa kuyatambua mashamba yake hatimaye utaweka utaratibu mzuri wa kuwamilikisha wakulima wanaoyatumia vizuri. Ameongeza kuwa serikali haina nia wala lengo la kuwanyang'anya wakulima mashamba ya karafuu kama inavyoelezwa na baadhi ya watu wachache, bali ina mpango wa kuyatambua mashamba yake yote ya karafuu pamoja na eka za serikali. Naye Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Hamad Rashid Mohamed ametoa shukrani kwa Rais Dr. Shein kwa kushiriki vyema katika shughuli ya uchumaji na uchambuaji wa karafuu. Mapema Dr. Shein alipata maelezo juu ya ukodishwaji wa zao hilo la karafuu ulioanza tarehe 5 mwezi huu. Balozi Ali Karume ambaye ni kaimu waziri wa biashara, viwanda na masoko ameeleza haja ya kulithamini zao hilo kwani ni zao la uchumi hapa nchini. Mkulima Mohamed Kai ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa hatua yake ya kufika katika shamba na hatimaye katika kambi yake na kujionea shughuli za kambini hapo na kuungana na wakulima kwa kuchambua karafuu. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.